Asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao nimekuja na usemi unaosema kunyamaza kwa Tulia Ackson, ambaye bila shaka ndiye mwakilishi wa Mbeya palipotokea tatizo la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye ni kama ndiye yupo mbadala wa uwakilishaji wa wananchi wa Mbeya. Je, kwenye suala la kuhukumiwa pasipokuwa na hatia ama kuwekwa mahakamani ama jela pasipokuwa na hatia anahusika? Lakini pia mimi niseme jambo moja tu ya kwamba maisha, hata kama utafanya uovu kiwango gani, hata kama utamchongelea mtu mwenye haki, hata kama hautahitaji kumsaidia na wewe ukiwa ndo kama kiwakilishi, tunaweza tukawa na mashaka ya kwamba huenda pia na wewe umo katika miongoni mwa jambo hilo kufanyika ama kutekeleza, kwa sababu ikiwa wewe ndio mwakilishi na unaona kabisa kwamba mtu kaonewa na wanapiga kelele watu wengi kutaka ya kwamba eza utafute solution ama ufumbuzi wa jambo hilo, ya kwamba kwa nini mtu kafungwa pasipokuwa na hatia, na mwakilishi kama mwakilishi ambaye ndo mwenye jimbo la Mbeya shughuliki, maana hata pia wewe pia miongoni mwa jambo hilo umo pia. Lakini pia nazungumzia watu wawili ya kwamba mwakilishi wa jimbo la Mbeya ambaye ni Tulia Ackson, lakini pia na mwamuzi wa mwisho aliye katika Tanzania ama katika nchi, Rais Samia Suluhu Hassan. Nachoamini ni kwamba si kana kwamba taarifa za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mtu aliyefungwa pasipo kuwa na kosa ama hatia yoyote ile, nachoamini ni kwamba hata pia wewe unafahamu jambo hilo unaliona, lakini utambulisho wa kwamba pia na nyinyi mnaweza mkawa kwenye mjadala huo ni kwamba ikiwa mtasikia hatua ni hatua zinazochukuliwa ya kwamba ni kwa nini kafanyiwa jambo na kwa kosa gani kuchukua hatua, kwa nini kawekwa maalum bila kosa, ama ni nini, eza tumuulize, tumuoje, tuoje mawakili, tuoje mahakama, kwa nini mtu umemshika umemweka jela pasipokuwa na hatia. Lakini ikiwa tutaona ukimya, kwa sababu ukimya unaashiria ili jambo ni sawa, ukimya unawakilisha kwamba hili jambo linanufaika nalo. Sasa mimi nasema hata pia na nyinyi mnahusika, mnahusika kwa sababu huwezi kuona mtu analia analalamika na unaweza kufumbua tatizo hilo ama kumtuliza ama kumnyamazisha asilie na wakati kuchukua hatua. Bila shaka hata watu ambao watakuwa wanazunguka katika jamii ama watu ambao watakuwa wanakuangalia watakuwa kusema kwamba mtu huyu huenda pia naye kahusika. Mfano ni wa mimi niseme ya kwamba watawala ama utawala wa awamu hii, msitake kuingia kwenye rekodi ya utawala ambao uliwahi kutesa watu wa haki. Mtu wa haki hajawahi kuumizwa, mtu wa haki hajawahi kuteswa. Mnaweza mkamfunga kwa ajili ya kumnyamazisha eza asiendelee kutangaza haki na kupinga dhuluma, kwa sababu mimi nachohisi huenda ndio hicho kinachowakera, nahisi na hicho ndio kinachofanya msiweze kufuatilia. Lakini nachosema ni kwamba dunia ama jamii haijengwi kwa dhuluma. Wanadamu tukiishi kwa haki, kwa kusaminiana, tukaishi pasipo kuoneana, hakuna mtu ambaye atamkinai mwenzie, lakini pia hata taifa hilo litakuwa ni taifa ambalo lazima litabarikiwa sana na litakuwa na msaada mkubwa, na Mungu atakuwa juu ya taifa hilo, na hata maendeleo, hata migogoro itaweza kuwepo. Lakini kama dhuluma ikiendelea na uonevu kaendelea, taifa liweze kaendelea, na watu pia watakuwa ni watu ambao lazima migogoro hapa na pale itakuwa, kwa sababu ya kwamba kuna watu ambao wanaumiza wengine. Sasa Tulia Ackson, wewe ni mwakilishi, tuseme Samia hajaona, wewe ni mwakilishi wa jimbo la Mbeya, si kana kwamba mchungaji Mbarikiwa ujue kesi yake hii. Alikuita baada ya mtoto kufariki, kabla hajafariki akakuita aonane na wewe ya kwamba yupo hatiani, haukusikiliza. Bado vijana wake walienda walipokuwa wanahubiri pale Mbeya, ulikuja kwenye soko la Soweto, wakataka wazungumze naye kuhusu habari ya usajili kwa waziri wa mada, ukasema kwamba utashughulikia, hukushughulikia. Bado maeneo mengi amekutafuta kwamba huenda akupe taarifa zake na changamoto ambazo anazipitia na hatari ambazo yupo, uweze kumtetea kama mwakilishi wa Mbeya mjini, lakini bado hukutaka kumsikiliza. Sasa kwenye kesi ama kuwekwa jela, nawe pia huenda ukawemo, lakini sema ya kwamba nachoamini ni kwamba kikubwa nyie, nachoamini ni kwamba mmejivunia majeshi, mmejivunia utawala, mamlaka mlionazo. Hatukatai kwa sababu uwezekano kufanya vyovyote vile mnavyo, lakini nataka niseme ya kwamba hakuna mwanzo usio na mwisho.
Wasemaji wale kusema ya kwamba ukiona mlima jua mbele kuna mteremko, wakasema hamna jipya chini ya jua, hakuna kilichokuwa na mwanzo akosa mwisho. Wapo watu ambao walikuwa wakorofi zaidi yenu, wapo akina Mfalme Herode, lakini baada ya kuona ya kwamba Mungu amezidi kuongea kina Farao, walisema ya kwamba Mungu ni Mungu tu. Mtu wa haki hajawahi kushindwa hata siku moja. Waweza mkafanikiwa kumua endapo Mungu atawaruhusu, lakini bado kazi zake na roho ambayo amepanda juu wanaye itazidi kunena. Nyie mtamnyamazia mchungaji Mbarikiwa kujua ya kwamba Eza ataweza kupinga dhuluma, lakini msijue ya kwamba sisi wanaye katuachia moto, katuachia roho yake kwa juu yetu. Umefunga mwili, lakini roho yake kwa juu ya maisha yetu. Kwa hiyo Tulia Ackson, unanipa mashaka sana, unanipa mashaka sana. Mwakilishi wa Mbeya unanipa mashaka sana. Nachoamini ni kwamba familia, baba anapoona mtoto analia na mama akiwepo, yani wazazi kwenye familia kuna mtoto analia, watatafuta ufumbuzi. Kwa nini mtoto kalia? Ana sababu gani kalia? Nani kamuumiza? Nani kamuuliza? Nani kawa sababu ya kumuuliza? Lakini unapiga kelele Mbeya mjini, umenyamaza, si kana kwamba uone malalamiko yetu, si kana kwamba uone kilio cha wanakikosi kazi ambao wanalia kwamba kwa nini baba yetu kafungwa, kakosa nini? Amekosa wapi? Amekosa wapi? Tuambieni amekosa wapi? Kosa alipo. Sasa mbunge kama mbunge mwakilishi umenyamaza, maana kuna maisha ya kwamba hili jambo ni sawa, eza huyu mtu kafungwa kwa halali. Sasa mimi nikuonye tu kwa jina la Yesu, hautaweza kuishi milele Tulia Ackson, hautaweza kuishi milele. Wewe sio Mungu, sio Mungu. Nafasi ulionayo isikupatie uaminifu wako, isikupatie kujiamini kiwango cha kupitiliza hadi kutokutaka kusikiliza mashtaka na malalamiko ya mtu mwenyewe kufungwa ama kuchukuliwa hatua ambazo zitamfanya eza upelekee umauti. Sasa mimi niseme ya kwamba nachoamini ni kwamba viongozi wa Afrika mmejimikisha sana. Maisha yenu si kana kwamba nyie mtaishi milele, hamtaweza kudumu. Duniani tunapita tu, hakuna mwanadamu atakayeweza kuishi milele. Lakini kama mtaongoza kwa falsafa hii, kwa kutaka soko mtu kuwakemea na kutokea mtu wake anawekwa mahali fulani ambapo nipatie na tunapolalamika achukuliwe hatua, tunajua kwamba amehusika. Rais Samia amenyamaza, si kana kwamba huoni tatizo hili. Kakosa nini Mbarikiwa? Kakosa nini mtu wa Mungu? Kakosa nini? Ikiwa kosa lake ni kusaidia watu ambao walikuwa wana tabia mbaya, majambazi waliokuwa watu walali, kaulize airport ya Mbeya, vijana, familia nyingi zilikuwa zilali, lakini baada ya mchungaji Mbarikiwa kubadilisha watu mpaka sasa hivi watu wa airport wanashukuru kwa ajili ya kuokoa majambazi na vibaka. Hapa kina Danaka Robert Mwaikolo wanajulikana pale sana airport. Lakini pia makumi kwa maelfu wamesaidia wengi makahaba waliokuwa ni wezi, waliokuwa ni mizigo kwenye jamii, hawezi kufanya kazi. Mimi hapa leo ni kijana sijaoa, lakini maisha yangu ni mazuri tu, lakini kwa sababu elimu nilipata kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, namiliki vitu vingi, namiliki pikipiki yangu, bado na uwezo wa kujilisha mwenyewe, namiliki mahali pa kulala ni pazuri. Lakini ni jambo ambalo likuwezekana pale mwanzo, sikujua kama ningefikia hatua hiyo nje, na vitu vyote ambavyo nimevipata kwa njia halali, napiga kazi, lakini pia nakuwa makini kwenye upande wa matumizi. Lakini elimu yote hiyo nimepata kwa kutumia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa leo hii mtu anatoka maovu, sina ugomvi kwenye jamii, nafanya kazi, sina ugomvi kwenye jamii, sina ugomvi na mtu aina yoyote, sishuhudii ubaya na watu wote. Wazazi wangu wananipenda kuliko pale mwanzoni. Nilikuwa ni mtu wa kuugulia mara kwa mara, lakini baada ya kupokea elimu hii ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile imenisaidia kiwango ambacho sasa hivi naishi kwa haki, naishi kwa bila kuumia, naishi kwa namna nyingi ambazo za kutuliza moyo, za kutuliza moyo wangu. Lakini yote hiyo ni chanzo cha mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, lakini nyie mmemweka hatiani. Sasa Tulia Ackson na mashaka na wewe, na ikiwa utataka kuamini ya kwamba na mashaka na wewe, chukua hatua ya kwamba mchungaji Mbarikiwa kwa nini kawekwa mahali kule. Lakini nje na hapo nitazidi kuongea, Tulia Ackson umo kwenye mnyororo wa mchungaji Mbarikiwa kuwekwa mahabusu ama kuwekwa jela, umo. Umo Tulia Ackson, umo. Umo kabisa, umo. Kwa sababu kama usingeweza kuwemo ungechukua hatua. Wewe ni mwakilishi. Haiwezekani kijiji fulani mwananchi fulani analia, mwenyekiti achukua hatua, utajua kwamba naye pia ameshiriki. Kwa sababu mtu anapoumizwa na kuna mtu ambaye anaweza kumsaidia asichukua hatua, bila shaka kwa akili za mtu aliye na akili, mwanadamu aliye na akili kamili anajua kwamba wote ameshiriki. Sasa pia na wewe umo kwenye ile sakata mchungaji Mbarikiwa kwa jela, umo, kwa sababu bila hivyo ungechukua hatua. Ni kuonya kwa jina la Yesu, hautaweza kukaa milele kwenye cheo cha spika wa bunge, wala kuwa mbunge, hautaweza kukaa milele. Nachoamini ni kwamba hakuna mwanzo Uliwahi kukosa mwisho wako ambao ulijifanya una roho mbaya sana kwa watu wenye haki, lakini bado hakuweza. Lakini yote katika yote, bado haki hamtaweza kuizimisha. Kwa jina la Yesu tutaendelea kusimama kupinga dhuluma, kwa sababu ndio kitambulisho cha wokovu, ndio kitambulisho cha kuwa mtumishi, kuwa mwangalizi wa watu wote. Amen. Rais Samia, ija kuchukua hatua, bado na mashaka na wewe. Amen.